Shika, kamata, sogea, sogea, sogea. Na kitambaa. Hii sio hiyo, usije ukakimbia. Naomba nifunike mdomo. Sijakaza mbona mwenyewe anabanja.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwamba Sikonge yenyewe nani pana. Kwa hiyo kuna wengine wanapita kwenye uchochoro, wengine wanapita njia wanaziita za panya, sijui kwa nini wanaziita njia za panya. Unakuta wako Sikonge hapo. Wanalala kwenye ma guest house, wanalala kwenye mahoteli. Hatuna utaratibu na mkuu wa polisi wa wilaya unisikize vizuri, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Wenzetu wale advantage wao, kwa sababu wakienda mpakani, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kupita mahali popote, lazima atapita kwenye mpaka. Lakini mpaka wa kwetu sisi tutakuwa ni mpana. Sisi tuna kilomita za mraba zipatazo 75,000 mkoa mzima. Tuna idadi ya watu wetu ni milioni 2.7 na tunakuwa kwa asilimia 2.9. Tusiposhikamana vizuri mkoa wa wilaya vizuri, Sikonge mkafika mahali mkawa loose kidogo hivi tayari. Kwa ujumbe tunaokuja nao hawa ni kukuambia Sikonge kwamba lazima uhakikishe kwamba unapanga upya vipaumbele vyako. Hiki kitu tunachozungumza hapa lazima iwe priority namba 1. Hapa yanapita mabasi, na sisi tumeanzisha utaratibu wa fumigation. Katika taarifa nilipoisikia hapa, sijasikia habari ya fumigation. Na fumigation, mkuu wa polisi wa wilaya pamoja na wenzako wote, lazima ifanyike kwa malori na magari yote yanayoingia Sikonge na kutoka Sikonge, lazima ifanyiwe. Ni kumtafuta wakala, mkakaa na mkurugenzi wenu, mkakaa na DMO, na wakala yule akishapatikana, mnaweza manispaa pale wanatoza kitu kidogo gari hivi, wanachangia kama shilingi 3,000 hivi, wanasaidia pale. Kwa hiyo hakuna gari kutoka Sikonge kwenda mahali au kuingia hapa bila kufanywa fumigation. Na hiyo tukubaliane kabisa hapa hapa, wala haina ubishi. Na wakati huo huo lazima kuwe kuna control. Lazima kuwe kuna form maalum kwa huyu mtakayekuwa mmempata sasa DMO. Mtu anasaini, inapigwa na muhuri kwamba huyu amefanyiwa fumigation. Ili nini? Gari ikifika Tabora manispaa pale inaingia, unaweza kuweka Pangale au katikati mkoa wa wilaya wewe. Kwenye wilaya yako wala hakuna mtu akuhoji, unapiga mkono unasimamisha gari. Dereva, umetokea Sikonge, nataka nipate clearance form yako. Hii tumekubaliana kabisa, tukaona kwamba litatusaidia kwa sababu yuko anaingia stendi, yuko mwingine haingii stendi. Ni pamoja na kubaini watu wengine ambao wamekuja tu, unamuona katokea katika kijiji, yuko Kitunda, yuko Kipili, unajiuliza huyu yuko Tutuo, tunamkuta kule, tunakuta Pangale, tunamkuta hatujui katokea wapi, kaingilia wapi, hajui. Hii sio hiyo, usije ukakimbia. Naomba nifunike mdomo. Sijakaza mbona mwenyewe anabanja. Kwa hiyo tuelewane hapo. Yaani kitu kikubwa kitakachokusumbua mkuu. Kwa maana mwenzako aliyeko mpakani si atafunga mpaka pale, atazuia pale. Wewe itakuwa ni ngumu kweli, unaweza kuona hiyo, na ndio maana tumesema twende Sikonge haraka sana tukimbilie kule. Kwa hiyo wewe unaangalia, una monitor kote kule kitu. Sisi tumepakana na wenzetu wa Mbeya, Songwe kule na nini, tumepakana nao wanafanya, na tutaendelea kushirikiana na wenzetu walioko katika maeneo yale. Kwa sababu issue hapa mkuu, kwa taarifa hii inayotoka hapa, ni kuzuia ili janga lisije likaingia katika mkoa wetu wa Tabora. Likishaingia Sikonge ni tayari ni Tabora.
Tayari.
Imefika. Baada ya hapo una control nayo, ita get out of hand. Kwa hiyo tusimame katika nafasi zetu, hilo moja. Sasa kuhusu mapipa haya, kila duka hapa mjini, kila duka lazima liwe na system ile. Sasa system ile tuna tatizo nalo kabisa. Mimi nimesema toka siku ya kwanza. Ukienda pale, Martha kashika, mkuu wa wilaya kashika, mkuu wa mkoa kashika, mganga mkuu kashika. Sasa kama ni kusambaza, si ndio tunasambaza sasa? Ndio. Kule shuleni kule Kile kibirika kile kibuyu mnakitaje? Kibuyu ni? Kibuyu mchirizi. Kwa nini tusiende na kibuyu mchirizi? Anakanyaga ule ukuni pale namna hii. Inachuruzika, unanawa mikono yako, umeweka hizo disinfectants na nini, unamaliza unaachia, mmemaliza.
Tulitambua hilo la kila mmoja anagusa, anafungua, tukaona kweli kuna shida hapa.
Tuna bridge tu bwana.
Tukasema hivi, wakati tunatafuta njia nyingine, basi tutafute gloves. Asimame mtu mmoja pale akiwa amevaa gloves, yeye ndo afungulie watu wanawe, halafu afunge yeye. Ni ngumu, lakini tumeona haijambo hiyo kukiwa na gloves na mtu mmoja ambaye anaweza akafanya hivyo kidogo kwa kuanzia.
Hiyo unaweza ukafanya katika institution kama hii hapa. Sasa imagine umekwenda pale mjini, sasa hivi tutakwenda kuwaambia kila mtu na duka lake, kwa sababu kila mtu kwenye duka lazima awe na hii. Sasa kila mmoja lazima amwajiri mtu mmoja mmoja akae kwenye duka, haitaweka. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza ukaweka hiyo mtu mwenye gloves, lakini lazima akae pale, kwa sababu yule naye akiona watu hawaji anakwenda kutafuta kwanza mtori, anarudi tena. Kwingi nakwenda pale nakuta pipa limekaa halina mtu. Kwa sababu nako ni kugumu kweli kumwambia mtu akae pale. Hii ambayo tunataka ni hii. Kwa hiyo kila mfanyabiashara aliyoko hapa sokoni, hospitali, kwenye ofisi zetu za kata, za watu binafsi, kila mahali, lazima huu mfumo uwekwe. Lazima uwekwe. Shika kamata, sogea, sogea, sogea. Na kitambaa. Kwa hiyo hilo nataka niliweke mkuu kwako.
Shukuru.
Wewe mkuu wa polisi wa wilaya na wenzako, leo leo lazima mtafute. Mmepata wakala ambaye anaweza kufanya kazi ya fumigation.
Bado
Sasa hilo hamjali introduce hapa kabisa.
bado hatuja introduce.
Hiyo tunataka fumigation, magari yote lazima mfanye fumigation.